Ni maombi ya kukataa roho ya hofu kwenye jambo lolote. Lakini kabla ya kuingia kwenye maombi moja kwa moja, basi tutaweka msingi wa maombi haya ili kuweza kuelewa zaidi. Tutakapofika wakati wa kuomba, uwe na ufahamu na uwe na maarifa ya kile ambacho tunaenda kukiombea. Basi tutaongozwa na neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 7. Neno la Mungu linasema, maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Wapendwa, Mungu hakutupa sisi roho ya woga. Roho ya hofu ni ya Ibilisi. Hofu sio mpango wa Mungu kamwe. Ndiyo maana maandiko matakatifu neno usiogope limerudiwa mara nyingi mno. Kwa nini tuna hofu? Kwa nini tuna hofu? Wakati Mungu ameshasema usiogope. Wakati Mungu ameshasema hakutupa sisi roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Kwa nini tunaogopa? Zipo sababu mbalimbali ambazo zinapelekea hofu, zinapelekea roho ya woga kutanda. Kwanza ni kwa sababu hatuyajui maandiko. Ni kwa sababu hatuyajui maandiko. Ni kwa sababu hatusomi neno la Mungu. Hivyo basi hatujui uweza wa Mungu kwenye maisha yetu. Kwenye hilo jambo unalolipitia linalokutia hofu na woga, bado hujaujua uweza wa Mungu kwenye hilo linalokuogopesha. Mathayo mlango wa 22 mstari wa 29, neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Sikia, chochote kile unachokihofia au unachokiogopa, lipo neno la Mungu ambalo linabeba uweza wa Mungu kuleta suluhisho la hilo jambo unalolihofia. Nitakupa mifano michache. Kwa mfano, una hofu ya kifo. Ukisoma Zaburi ya 118 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo makuu ya Mungu. Unaweza ukaona lipo neno kwa ajili ya hilo unalolihofia. Mstari mwingine ni Isaya mlango wa 25 mstari wa 8. Neno la Mungu linasema, amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Hosea mlango wa 13 na mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema, nitawakomboa na nguvu za kaburi, nitawaokoa na mauti. Ewe mauti, ya wapi mapigo yako? Ewe kaburi, kuwapi kuharibu kwako? Kujuta kutafichwa na macho yangu. Unaweza kuona mifano michache ya hayo maandiko yanaweza kutupa ujasiri dhidi ya hofu ya mauti. Yanaweza kutupa ujasiri dhidi ya hofu ya kifo. Kwa hivyo kumbe unagundua unapata hofu ya mauti, hofu ya kifo kwa sababu ya kutokuyajua maandiko. Lakini ukiyajua maandiko, ukayashika, ukayaishi, ile hofu ya kifo inaondoka, unapata ujasiri dhidi ya roho ya mauti. Mfano wa pili, labda wewe ni mwanafunzi, una hofu ya mtihani, unahofia kuna mtihani uko mbele yako. Neno la Mungu kutoka katika Zaburi ya 119 mstari wa 99, neno la Mungu linasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Hebu angalia, kumbe unazo akili kuliko hata wakufunzi wako, kuliko hata wale wanaotunga mtihani.
Kumbe unazo akili kuliko hata walimu wako. Sasa kwa nini uhofie mtihani wakati neno la Mungu linasema tayari unazo akili? Kwa hivyo unaona unapata ujasiri. Neno linakupa ujasiri. Au labda una hofu ya ugonjwa fulani. Labda kuna ugonjwa unakupa hofu, unakutisha kweli kweli. Mathayo mlango wa 8 mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, ili litimie neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Sikiliza, una hofu kwa sababu huyajui maandiko. Haijalishi madaktari wamesema nini, haijalishi hospitali wamekwambia kitu gani, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Biblia haijasema ugonjwa wa malaria peke yake, haijasema ugonjwa wa mafua peke yake. Aliyachukua magonjwa yetu. Maana yake magonjwa yote unayoyajua wewe tayari Yesu alishayachukua. Kikubwa ni imani. Inategemea unayajuaje maandiko. Imani yako juu ya neno la Mungu ikoje? Au una hofu dhidi ya uvamizi kwenye ndoa yako? Una hofu dhidi ya watesi wako? Kutoka mlango wa 23 mstari wa 22, neno la Mungu linasema, lakini ukisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Hilo ni neno la Mungu dhidi ya watesi wako, wanaoitesa ndoa yako, wanaoitesa afya yako, wanaotesa wokovu wako, wanaokutesa pale kazini, wanaokutesa kwenye maeneo mbalimbali. Mungu anasema ikiwa utaisikiliza tu sauti yake kweli na kuyatenda yote anayoyanena, ndipo atakuwa adui wa adui zako. Una hofu ya usiku. Zaburi ya 91 mstari wa 5 na ule wa 11. Neno la Mungu linasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kwa hiyo unaweza kuona mpendwa, chanzo kikubwa cha hofu ni kutokulijua neno la Mungu. Tunajishughulisha mno na mambo yetu, wakati neno la Mungu linasema katika Petro wa kwanza 5:7, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Wapendwa, tunaangamia kwa hofu kwa sababu hatujui uweza wa Mungu kwetu. Na uweza wa Mungu siku zote mpendwa, unadhihirika katika neno lake. Kwa hivyo kadri unavyolijaza neno la Mungu ndani, kadri tunavyolijaza neno la Mungu ndani yetu, ndivyo tunavyojitenga na hofu, na neno la Mungu linaumba ujasiri ndani yetu, kwa sababu unaijua kweli, na ile kweli ndio inatuweka au ndio inakuweka mbali na hofu. Usipokuwa na neno ndani, adui atajaza neno lake. Ibilisi na mawakala wake watajaza neno lao ndani yako, na ndio hilo litakutia hofu. Kwa sababu siku zote shetani hatuwazii mema. Siku zote shetani anatuwazia mabaya, si ndivyo? Kwa hivyo Yohana mlango wa 8 mstari wa 32, neno la Mungu linasema, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Sikia, aliye huru hana hofu. Mtumwa ndio ana hofu, mtumwa ndio mwoga mwoga. Lakini kwa sababu unaifahamu kweli, hiyo kweli inakuweka huru. Mtumwa ndio ana hofu mpendwa, lakini wewe ukiifahamu kweli, kweli inakuweka huru.
Na hiyo huru inakupa ujasiri. Uhuru unampa mtu ujasiri Bwana. Kwa hivyo kuto kulijua neno ni chanzo kimojawapo cha roho ya hofu kutawala ndani ya mtu. Lakini jambo la pili ni experiences tulizokutana nazo kwenye maisha yetu. Naweza kusema ile aina ya uzoefu au matukio ambayo tuliwahi kuyapitia. Lakini Mungu anasema msiyakumbuke wala msiyatafakari mambo ya kwanza, maana yamekwisha kupita. Mambo ya kale yamepita. Haijalishi ni mimba ngapi zimetoka kwako. Haijalishi unapitia kitu gani au uliwahi kupitia kitu gani. Leo hii Mungu anasema usiyakumbuke yale mambo ya kale. Usiyakumbuke mambo yaliyopita, maana yamekwisha kupita. Mungu anatenda jambo jipya. Kile ambacho kimetokea kwenye maisha yako kikakupa hofu, kikakutisha, kisikufanya uendelee kuogopa tena, kwa sababu lipo jambo jipya Mungu anafanya katika maisha yako. Kwa hivyo hutakiwi kubaki katika hali ya hofu mpendwa. Hutakiwi kubaki katika hali ya uoga mpendwa. Inawezekana hapo mwanzo ulijifungua na mtoto bahati mbaya akafariki, basi imekutia hofu, unaogopa kweli kweli. Hapana, Mungu anasema usiyakumbuke yale mambo. Inawezekana ndoa yako ya kwanza ilikutesa kweli kweli, ama uliteseka na jambo fulani, mimi sijui ni jambo gani, lakini Mungu anasema hebu achana na hiyo, achana na hizo fikra za hapo mwanzo. Mungu analo jambo jipya. Lakini katika yote haya, nini tiba? Sawa, tutaomba, lakini kwanza unapaswa kumpa Yesu maisha yako. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, unapaswa kumpa Yesu maisha yako ili Roho Mtakatifu aingie ndani yako, akufundishe neno la Mungu ambalo litakuondoa kwenye hizo hofu zote ulizo nazo. Roho Mtakatifu akikaa ndani yako anakupa tumaini, anakufundisha neno, anakufunulia neno ambalo linaenda kuwa badiliko kwenye maisha yako na linakupa ujasiri na kukabiliana na hali yoyote ambayo unaipitia. Inawezekana bado hujaokoka. Inawezekana uliokoka ukarudi nyuma, hivyo unakosa ujasiri mbele za Mungu. Sikia, maisha bila Yesu ni utumwa, na maisha ya utumwa yamejaa hofu mno. Hebu mpe maisha yako Yesu siku ya leo. Sema na mimi maneno haya. Ee Mungu Baba, naja mbele zako nikiwa najitambua kuwa mimi ni mkosaji na nimekutenda dhambi nyingi na kwamba nimestahili hukumu, lakini wewe ni Mungu, Mungu wa rehema, unayewarehemu maelfu elfu ya watu wanaokupenda wewe. Na leo hii ninakuja mbele zako, ninahitaji msamaha wako na msaada wako, Mungu wangu. Ninatubu dhambi zangu zote kwa kumaanisha na kwa moyo wangu wote. Ninakiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana na yeye ndiye Mwokozi wa huu ulimwengu. Hivyo ninaomba damu ya mwanao takatifu inisafishe uovu wangu wote sasa, na nifanyike kuwa kiumbe kipya kuanzia leo na hata milele. Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe na kunipokea katika ufalme wako. Amen. Hongera mpendwa wangu kwa kusema sala hii fupi. Umeokoka na tayari Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na kukuondolea hizo hofu zote zinazokusumbua. Basi karibu tena kwenye kipindi kinachofuata kwa ajili ya maombi rasmi sasa ya kukataa roho ya hofu. Hapa tulikuwa tukiweka msingi Ili uone sababu ya hofu ni nini, chanzo cha hofu ni nini, ili kwanza tutibu mzizi wa tatizo, kwanza tung'oe mzizi wa tatizo, alafu sasa tuweze kutibu hilo tatizo kwa maombi rasmi ya kuondoa na kukataa roho ya hofu kwenye maisha yetu, kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen.